أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa sayyidina wa shafi'ina Maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, فهم النبيين فصاحة المرسلين بعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. وامتنا يا ربي على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فسورة الشمس والشمس وضحاها. سورة الشمس مكية، وقد تناولت موضوعين اثنين، وهما موضوع النفس الإنسانية وموضوع الطغيان، ممثلا في الثمود الذي عقروا الناقة فأهلكهم الله ودمرهم. Hizi ndio topic mbili za sura hii. Anasema maudhu'u nafsi al-insaniya. Surati Shamsi imezungumzia topic ya mwanadamu. Wajabalaha Allahu alayhi min alkhairi washarri, alafu nafsi hiyo mwanadamu huyo Mwenyezi Mungu akamjaribu katika mambo ya kheri au shari, wa huda wa dhalala, na muongozo na upotevu. Lakini vile vile ikazungumzia wa maudhu tughyani, ikazungumzia sehemu ya upotevu, mumathilan fi Thamudi, wakipigiwa mfano watu wa Thamud ambao aqaru naqata, walimuua ngamia, fa ahlakahumullahu, Mwenyezi Mungu na akawaangamiza, wadamarahum, na akawafuta kabisa, kwa maana kuwadidimiza. Idhan ibtadaat suratul karimatu bilqasami bisab'ati al-ashya'i min al-makhluqati Allahi jalla wa ala, faaqsama ta'ala bish-shamsi wa duhaha sati'i wa bil-qamari idha aqbaha wa huwa tali'i. Miqati tena raha sana wakija kusoma. Thumma bin-nahari idha jallaha, ay idha jalla dhalamatu al-layli bi dhiyaihi. Leo nasema hivi au kirabu kigumu kidogo. Wa bil-layli idha ghatta al-kainati bidhalamihi. Thumma bil-qadiri alladhi ahkama bina as-samaa bila amadin tarawnaha, au sio? Wa bil-ardi alladhi basataha ala ma'i jamadi, wa bin-nafsi al-bashariyya allati kammalaha Allahu wa zayyanaha bil fadail wal kamilat. Famadha? Wa aqsama bihadhihi al-umuri ala falahi al-insani wa najahihi idha taqa Allah. Hapo nafunga judgment, sawa sio? Wa ala shaqawatihi wa khusranihi idha tagha wa tamarrada. Ndio maana akasema min ad-dalali au al-huda. Naja kutafsiri. Simeelewa? Mshakuwa Arabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema washamsi wa duhaha. Kiarabu hicho eh? Kule alisema wadhuha walaili idha saja. Leo anasema washamsi wa duhaha. Sasa duha hii sio duha ile. Japokuwa kama vile unaona kama inataka kufanana vile eh? Hapa duha bi maana dhiya. Ad-duha bi maana ad-diya. Nafsu shay. Lakini kule ad-duha bi maana alwaqt. Washamsi wa duhaha. Aqsama billahi au uqsimu bishamsi wa duhaha. Mwenyezi Mungu Analiapia jua na mwanga wake. Idha anara alkaun, pale tu linapouangazia ulimwengu. Washamsi, hiyo ni lam shamsia, hiyo ni lam shamsia. Kuna hurufu shamsia na kuna hurufu kamaria. Sasa washamsi, shin min alhurufi kama min alhurufi shamsia. Sio sababu shin hiyo ni lam shamsia. Washamsi wa duhaha. Aliposema washamsi wa duhaha, lamul ula lilqasami wama ba'daha lilatfi. Washamsi wa duhaha, lamul ula lilqasami wama ba'daha lilatfi. Ya'tif maza alladhi qasama min qablu. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha. Walqamari idha talaha, walqamari idha talaha, ay uqsimu bilqamari, na uwapia mwezi, idha sataa mudhian, utakapochomoza hali ya kuwa ni wenye kutoa nuru. Wattabaa shams talian ba'da ghurubiha, likafuata mwezi likifuata jua baada ya kuzama kwake. Walqamari idha talaha, na mwezi na uwapia mwezi unapoliandama jua, kwa maana unapoliandama jua. Unajua maana kuliandama? Kwa sababu jua lina, kwa sababu mwezi unachukua nuru kutoka kwenye nini? Unajua hii? Unajua so wanasayansi wanasema hivyo kwamba mwezi unachukua nuru kutoka kwenye jua, unaakisi nuru kutoka kwenye jua. Walqamari idha talaha, na nauapia mwezi unapoliandama jua, kwa maana unapochukua nuru ya jua na kuangaza duniani. Lakini tukirudi katika tashbihi, washamsi wa duhaha, ash-shams bimaana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana Muhammad. Sasa Mungu anamwapia Muhammad alladhi shubbiha bishams bidhiyaihi, Muhammad ambaye kafananishwa na jua. Ni tashbihi maklube. Kumfananisha Muhammad na jua ni tashbihi maklub, kwa sababu mushabbahun bihi aqwa min mushabbahi, jua linang'aa mno kuliko Muhammad, au sio? Ni tashbihi el maklube. Shubbiha Muhammad bishamsi washamsi waduaha walqamar idha talaha, na vile vile na uwapia mwezi unapoliandama jua. Walqamar idha kana shamsu shubbiha bi Muhammadi, idhan walqamar kad shubbiha bil muttaqina wal ulama wa wasalihina wa ila akhiri alladhina ya'khudhu an-nura min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mwezi unaakisi nuru kutoka kwa jua, basi na sisi tunamfananisha Muhammad kama ni jua. Kwa hiyo automatically hapa Mwenyezi Mungu katika ile maana alhaqiqi, maana alhaqiqi, kwa maana Mwenyezi Mungu anamwapia Muhammad alladhi huwa shams wal qamari idha talaha, na vile vile na wapia alulamau wasalihin washuhada, sawa, idha talaha, pale wanapochukua nuru kutoka katika jua, ambaye ni nani? Na ukiangalia ni kweli wanazuoni wote wacha Mungu wote wana kioo chao ni Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kama wewe ni uswa, basi sisi tunakopi na kupesti kwako. Wal qamari idha talaha. Ukisikia jaa ash-shamsu unajua hadha laysa ash-shamsu al-haqiqi bali hadha ar-rajulu shubbiha bish-shamsi fi ish fi dhiya. Kuja amekuja limekuja jua bwana, basi huyo mtu. Kwa hiyo washamsi wa duhaha, namwapia Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa duhaha, na ule ubora wake na thamani yake na nuru yake na miujiza yake yote naiapia. Wal qamari, lakini vile vile nawapia wanazuoni Na wapia wacha Mungu, na wapia watu wema, na wapia watu wenye ikhlasi, idha talaha, pale tu wanavyokopi na kupesti mambo yote yaliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal qamari idha talaha, na hiyo idha itakuwa ni maamulun lilqasami. Jawabu alqasam bado hatujaiona hapo. Jawabu alqasami bado hatujaiona iko wapi? Bado haijakuja jawabu alqasami hapo. Tumemwona tu maamulu lilqasami. Wal qamari idha talaha, ndio idha au idh talaha ni maamulun lilqasami. Aina jawabu alqasami? Nasubiri shwei. Wanahari idha jallaha, ay uqsimu bin nahari, na wapia mchana, idha jalla dhalamatul laili bidhiyaihi, utakapofunika au utakapoondoa kile kiza cha usiku, bidhiyaihi, kwa kutumia mwanga wake, kwa sababu usiku unaondoka kwa kusukumwa na mwanga wa mchana. Yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala laili. Wanahari idha jallaha, na unauapia mchana, idha jallaha, unapodhihirisha ule mwanga wake, unapodhihirisha lile jua lake. Walaili, na vile vile nauapia usiku. Walaili, walaili, hakusema walailatu, sababu kuna ikhtilafu kati ya lailatu na laili. Angalia Qur'an tukufu, allailu ni akhiru nahari, au sio? Akhiru nahari pale unapo, yani baina tulu'i alfajri, baina tulu'i shamsi wa ghurubiha, pale ndo unapoanzia usiku pale. Pale ndo neno laili linaanza. Mungu akasema fa atimu siyama ila laili, hakusema ila lailati. Tungefunga mpaka saa 8 za usiku. Akasema fa atimu siyama ila laili, timizeni funga mpaka mwanzoni mwanzoni mwa usiku. Kwa allailu ni mwanzoni mwa usiku, mwishoni mwishoni mwa mchana. Kwa hiyo magharibi ni mwisho wa mchana. Walaili idha yaghshaha, ay uqsimu billaili, na uapia usiku, idha ghatta alkauna bidhalamihi, usiku huo utakapoufunika ulimwengu kwa kutumia kiza chake, walafa, na ukaufunika funika ukaukunja kunja. Hakusema walaili idha ghashiyaha, kasema idha yaghshaha, sababu si ghashia, si ghashia, ameabiri kwa mudhari kwa kuzingatia vitu hivyo viwili. Hakusema walaili idha ghashiyaha, amesema walaili idha yaghshaha. Kazingatia vitu viwili. Moja, liifadati istimrari wa tajaddudi. Mbili, limuraatu alfawasili. Mungu kalinda mziki hapa, ngai ibara nyuma katokaje huko bana wewe? Nyuma katokaje huko? Wanahari idha jallaha walaili idha yaghshaha, muraatu alfawasili, kalinda vina. Kwa hiyo kuja mudhari hapo haikuja madhi kwa impact mbili. Moja, lisfadati istimrari wa tajaddudi. Mbili, limuraatul fawasili. Wengine wanasema limuraatul qawafi, kulinda vina. Ndio maana hakusema walaili idha ghashiyaha, akasema walaili idha yaghshaha. Huko nyuma kaanza wanahari idha tajalla, wanahari idha jallaha, thumma walaili idha yaghshaha, wala walaili idha ya wala walaili idha ghashiyaha. Hakusema hivyo, singenoga. Na hatusemi mashairi, tunasema saj'u. Hatusemi mashairi sisi, tunasema nini? Saj'u, vida. Mungu alinda vina hapo. Qur'ani inanoga kisomwa, lopoka lopoka, tumeona hata jigana angukia wapi, kama debe linaanguka tu, hamna. Sikia kitu hicho, raha tupu wallahi bwana. Ukisoma raha, ukitafsiri raha, ukisikiliza raha. Yeah. Qur'an ukiisoma raha, ukisikiliza inavyosomwa raha, ukitafsiri Qur'ani raha, na ukiamua uichambue Qur'ani raha. Maana kuna kutafsiri na kuna kuichambua. Kuna tafsiri na kuna tarjama. Hii ni tafsiri. Lakini tarjama, qala amesema, qala Allahu amesema Mwenyezi Mungu, Innal ladhina amanu, hapo wale ambao walioamini, hiyo ni tafsiri ujue. Hiyo ni tafsiri. Hiyo ni tarjama. Lakini qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, innal ladhina amanu maqulul qawli, ambayo ni jumla ismiya fi mahali nasb maf'ul wa qala, hiyo ni tafsiri. Nini kilichosemwa? Mungu asemaje? Innal ladhina amanu, sio jumla ismiya fi mahali nasbin maf'ul wa qala, ambayo ndicho alichosema Mungu. Au Mungu asema nini? Si ndio hicho? Angalia mbinguni. Yesu ashuki. Angalia mbinguni. Walaili idha yaghshaha, uqsim billaili idha ghatta alkauna bidhalamihi. Na vile vile na uapia usiku unapofunika kwa kiza chake. Alafu anasemaje? Wasamai wama banaha, au sio? Wasamai, na vile vile na iapia mbingu, wama banaha, wama banaha, na vile ambavyo ilivyo au vile ambavyo alivyoijenga, au sio? Wama banaha, na vile ambavyo alivyoitengeneza. Hiyo ha unaweza kurudi katika samaa, au wama banaha, na vile ambavyo inavyolifanya jua. Hiyo mbingu, jua sasa liko wapi? Halijazama, ila limefunikwa na jua. Mbingu imefunika. Wama banaha, vile mbingu inavyolifanya jua, ikisogeza kidogo jua linachomoza, inaweza likabaki hivi tu kama mtu anabana kijicho hivi. Mbingu ikitaka linafunika kabisa, inazima kabisa alipo jua. Wama banaha, na vile inavyolifanya jua. Mfano haika tuliokuwa nao leo, jua kama vile halipo, kumbe linatendwa inavyotaka mbingu, na mbingu inafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu lifunike jua. Kwani siku nyingine mbingu haipo? Si ipo? Mbona jua linawaka tu ndi ndi ndi? Anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wal ardi, na vile vile na pia ardhi, wama tahaha, kwa jinsi alivyoitandaza. Basataha al-ardu, basata al-ardi biduni amadin, biduni amadin. Lakini ikasema waja'alna al-jibala autada, au sio? Kwa jibal huwa al-autad, huwa autad alladhi amsaka al-ard an tataharrak. Lakini angalia upana wa ardhi ambayo ni dunia na wingi wa vigingi. Vigingi ni vichache, labda tuchukue na makorongo makorongo yote inaweza ndio ikawa ndio autad vya kudhibiti ardhi antazula. Wal ardi wama tahaha, na vile vile na pia ardhi na ilivyoitandaza, alivyovitandaza vile vigingi na jinsi alivyoitandaza. Uqsim bil ardi, na ya pia ardhi wa man basataha min kulli janibin, na namna alivyoieneza na kuitandika kila sehemu. Wajaalaha mumtaddan, akaifanya yenye kutandikwa, ambayo ni salihatan lisukuna, yenye kukubali kukaliwa, lilhayawan walinsan, lilinsan walhayawan, japokuwa wote ni wanyama. Lilinsan walhayawan. Alhayawan huwa alinsan, walakin laysa alinsan huwa alhayawan, lakini ala aljumla alhayawan kullu, alinsan hayawan walhayawan insan. Alhayawan huwa alhayawan, alinsan hayawan, walfil حيوان، والحصان حيوان، والجمل حيوان، ولكن فيه الفصل، بعضهم ناطق وبعضهم غير ناطق. الإنسان هو حيوان ناطق، بمعنى الحيوان هو الجنس وتحته نوع. في هذا الحيوان، في هذه الكلمة الحيوان نجد فيه صنفين، صنف ناطق وصنف غير ناطق. وجعل الأرض بمعنى وجعل الدنيا صالحة للسكنى الإنسان والحيوان. ونفس وما سواها. Na nasema Mwenyezi Mungu uqsim bin nafsi basharia, anaiapia nafsi ya mwanadamu, kwa maana wa nafsi, na namwapia mwanadamu wama sawaha, na vile nilivyomtengeneza, ala ajmali sura wa ajmali shakli, katika jumbe, katika sura nzuri Na katika jumbile zuri. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna mbaya. Wabaya tunabagua sisi tu hapa. Lakini Mungu wote anaona, anasema mwenyewe ajmalu sura wa ajmalu shakli. Lakini tamkiwa ukipita mwingine Mungu anasema hapa jamani, hapana. Hapana. Hapa. Lakini huyo kwa Mungu ni huyo ni kwa Mungu ni ajmalu sura wa ajmalu shakli. Kuna wengine kweli la mujadala fi. Kuna wengine hakuna mjadala, lakini wengine baba. Lakini Mungu anasema huyu unamuona huyo ajmalu sura wa ajmalu shakli. Anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kwa maana akalifunulia ubaya wake, wa taqwaha, na wema wake. Kwa maana kama utarudisha jua kwa Muhammad sallam, fa alhamaha, Mwenyezi Mungu akamfunulia fujuraha, wale waovu wake, au sio? Watakuwaha, na wale wema wake. Fa alhamaha, kwa maana ilham, akamfahamisha. Kama tutalirudisha jua kwa maana ya Muhammad, fa alhamaha, kwa maana akamfahamisha Mwenyezi Mungu Muhammad fujuraha, hawa ndio wabaya wako, watakuwaha, na hawa ndio wema wako. Wema wake alikuwa nao kina Abubakari, kina Umari, kina Sayyidina Uthmani, kina Hamza, wa. Fujuraha ndio kina Abu Lahabi, kina Sufiani, kina nani washenza shenza wengi wako wengi tu, kina yule mama nisimpenda hata kumsikia mama gani, japo baadaye alisilimu. Nani? Bihind. Jina nalochukua duniani kama hilo. Yaani mimi niko tayari mwanangu umuitie hata Ana kuliko kumuita Hindi. Mimi kana baba nishagoma mwana tumuitie Ana, tumuite Hindi, mimi naomba muite ni Ana. Mama ndo alikula ini la Hamza yule. Mama hatari yule. Sio mchezo. Kwanza mwanamke, imagine kwanza mwanamke. Alafu kina kupasua mzee, kachukua ini swali lilichoma sana kula bichi sisi. Hindi. Ile mama alisilima, lakini hata mtume naye alikuwa na furaha naye mtume. Japokuwa alisilimu, lakini mtume alikuwa yuko naye mbali kabisa. Kwa sababu kia kimwangana, hivyo kweli mtu huyo au kisiki hiki? Mtu huyo baba, afu mwanamke sasa. Yaani katika majina dunia sio yapenda, hilo jina silipendi jina hilo. Hindu. Umeelewa hapo eh? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Usio? Fa alhamaha, akamfahamisha fujuraha wa taqwaha, waovu wake na wale wema wake. Lakini fa alhamaha fujuraha, sawa eh? Akaweka wazi ubaya wa hilo jua, au sio eh? Watakuwaha, na uzuri wa hilo jua. Jua ni zuri, lakini muda fulani inakuwa ni nini? Ni baya. Na ndio utakuta watu asubuhi wanakaa kwenye jua. Jua ndio lile lile. Pale sababu ya nini? Takwaha. Pale linatoa uzuri wake. Lakini shafika saa 7 saa 8 fujuraha. Watu shekhe wanakwenda mbio. Utamkuta mtu shekhe ana chupa ya maji anakunywa chupa, mtu anakunywa maji mpaka chupa inabonyea jinsi inavyofyonzwa ile chupa. Kunywa nani? Mtu anakunywa maji shekhe huyo. Fujuraha. Jua lishamgonga barabara. Mpaka mtu mbele anakwenda hivi. Haoni shekhe, mtu anaingia kwenye mkokoteni, fujuraha. Ubaya wake jua. Sababu kuna maana mbili eh? Ash-shamsu ala al-haqiqa wa-shamsu ala al-majaz. Ikiwa kwa Muhammad, Mwenyezi Mungu alimfahamisha Muhammad ambaye ndio ni jua, kuwajua waovu wake na kuwajua wema wake. Lakini ikiwa ni jua kwa maana ya jua, jua hili tunaloliona, basi fa alhamaha, Mungu akaiweka wazi fujuraha, ubaya wake ilo jua, watakuwaha, na uzuri wake. Na ilikuwa baya wote tunakimbia kivulini kipindi hicho. Likiwa jema watoto tunakaa tena mtu unavua mpaka shati umeweka hivi asubuhi. Mgongo umetuna kama kenge. Pale jua linatoa nini? Takwaha, linatoa wema wake sasa. Watu mnaopokea. Likitoa ubaya wake sasa, watu mwenye kuingia ndani ataingia. Hapa Tanzania tu ukenda nchi nyingine shekhe, kipindi cha jua bila AC ndani ukai. Qad aflaha man zakkaha, hadha huwa jawabu alqasami. Katika yote tuliyosema hapo nyuma huko, sawa? Qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye zakkaha, zakka anfusa, aliyejitakasa, aliyejiheshimu. Hiyo ndio jawabu alqasami. Na hapo ibidi aseme laqad aflaha man zakkaha, usi laqad Kwa hakika kabisa amefaulu yule ambaye alitakasa nafsi yake. Hudhifa lam lituli alkalam, imeondoshwa lamu hapo kwa kuona kinyaa kurefuka maneno. Wanasema idha urifa sababu zala alajabu, sababu ikishajulikana hamna haja kushangaa. Hapo kwa nini isiwe laqad aflaha, ndio ingenoga sana, imekuwa qad aflaha. Idha urifa sababu, sababu ni nini? Lituli alkalami zala alajabu, hakuna kushangaa. Hudhifa lamu lituli alkalam zala alajabu.
Idha urifa sabab.
Hamna mshangao hapo, mshangaa shangaa nini? Na sababu ishajulikana tia. Usipite hapa, kuna shimo la choo. Sasa kwani katuzuia hapa? Wewe vipi? Hebu soma maandishi. Sababu kuna shimo la choo, wewe unashanganiza. Pita. Na hakuna atakayekuokoa hapo. Kwa hiyo qad aflaha man zakkaha, au sio? Ameabiri kwa madhi iliungana na qad litahqiqi alwuqui, au sio? Kuthibitisha kwamba hivi ndivyo ilivyo, hakuna vingine. Qad aflaha man zakkaha, wamefaulu wale tu waliojitakasa nafsi zao, wakafata maamrisho yangu, wakaacha makatazo. Ndio man zakkaha. Kwa maana Sheikh anasema hapa laqad faza, ameweka lam Sheikh. Alhamdulillah. Sheikh Muhammad Ali Sabuni kaweka lam, asema hadha jawabu alqasami ay laqad faza wa aflaha man zakka nafsahu bi ta'ati Allah. Mimi najua kusoma eh. Mimi najua kusoma. Mimi nimesema hapa imeondoka lamu ni tuli kalami. Kumbe mzee ndani kaleta hapa akasema laqad faza wa aflaha man zakka nafsahu li ta'ati Allahi azza wa jalla. Anasema waqad khaba, waqad khaba, kwa hakika amekwenda mchomo. Au sio? Waqad khaba, kwa hakika atakuwa amekosea. Mandasaha. Sio kwenda mchomo huko. Kwa sababu nasema ya mwanangu umeingia choo cha kike. Mwanangu ushakosea. Mwanangu umeingia choo cha kike tena cha msikitini. Waqad khaba, kwa hakika amepotea, amekwenda mchomo. Man dassaha, anasema kad khasira, kwa hakika amepata khasara. Wa khaba, na atakuwa amekosea. Man haqara nafsahu bil kufri, au sio, wal maasi, yule ambaye atakayeingiza na atakayejiingiza katika kukufuru na katika kufanya maasi, hiyo khaba. Akasema man dassaha, hiyo ni dassa, au sio? Dassasa ni dassasa, hiyo asili yake ni dassasa, kwa maana ubdilat sinul akhir, ubdilat sinul akhir, si dassasa. Ubdilat sinul akhir, imebadilishwa ile sini ya mwisho dassasa. Wakad khaba man dassasaha, ilikuwa hivi. Wakad khaba man dassasaha, ubdilat sinul akhir alifa wasara man dassaha. Alhawi ala nafsi. Mpelewa nyapo? Mpelewa eh? Hapo sini imebadilishwa, ile sini ya mwisho imebadilishwa kuwa alifu. Wakad khaba man dassaha, ilikuwa kad khaba man dassasaha. Chukua hiyo, itakusaidia kwa kulia daku usiku leo. Idha habat rihuka faghtanimha fa inna likulli khafikun sukuna. Upepo ukivuma kimbiza baba. Kwani kila chenye kuvuma ipo siku kitasimama, usilie na mtu. Anasema waqad khaba man dassaha, hakika amepotea yule ambaye alijiangamiza mwenyewe, aliiangamiza nafsi yake kwa kufanya maasi. Kadhabat Thamudu, wamekadhibisha watu wa Thamudi, bitaghwaha, kwa sababu ya uasi wao, ni waasi hawa, au kwa sababu ya uovu wao. Kadhabat Thamudu, idgham mutaqaribaini baina taa wa tha, au sio? Ta tha ta tha ni mutaqaribaini, au sio? Sasa unazichanganya pamoja hizi, Inakuwa ni idgham mutaqalibaini, tunaiua ta tunaingiza ndani ya tha, inakuwa kadhabat thamudu. Taka fani zote uzijue, 21 siku 19 zote uzijue. So, unajua fani moja tu inakuwa kama njia mpagale, kitoka foleni pa kupita boda nyingine hakuna. Njia kama ulimi. Njia kama ulimi shekhe. Ikibuge boda tena hakuna. Mfano kama hapo Kongo ya darajani. Ngoma lori pale likilala, kuna njia, una boda nyingine pale. Ndio basi tena. Sasa usome fani moja utakuwa mzembe. Japo usijue sana lakini kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo tunachukua. Hapo kichukua robo tatu, robo tatu, robo tatu kichanganya mzee umetulia. Si fani wewe unajua fani moja tu. Kubana pua ndio naijua wewe. Fanya kubana pua ndio naijua wewe basi. Siku kingine fiqh hujui. Tafsiri ya Qur'ani hujui. Kwa sababu unabana pua hata hicho unachokibania pua maana yake ukijui. Mimi Sheikh sijui. Na wapo wengi Sheikh wanabana pua lakini kinachosomwa hakijui. Mezani. Tatizo watu kubwa tunasoma sana tunaelewa kidogo. Ndio tatizo kubwa hilo. Na Qur'an sasa tusome Qur'an hiyo. Umesha unatoa aya mtu anashangaa hiyo aya hiyo. Hiyo kweli aya hiyo. Naambia hiyo aya ndio. Sababu sasa some Qur'ani. Yeye kuna nake kusoma siku ya hitima. Atasoma Qur'ani. Mdomo unanuka sigara. Somaje Qur'ani? Kwa hiyo kadhabat thamudu bitaghwaha. Idhim ba'atha ashqaha, pale walipomsimamisha muovu wao. Idhim ba'atha ashqaha, pale walipomsimamisha muovu wao. Ayo man jaa bi hasanatin falahu ushru amthaliha wa man jaa bi sayiatin fala yujza illa mithla wa hum la yuzlamun. Sasa mimi kwa sema katika sura al-Hashr ile. Ipo ingia katika sura al-Hashr nzuri kabisa. Idhim ba'atha ashqaha, walipomsimamisha muovu wao, ay hina ntalaqa ashqa alqawmu bisur'atin wa nashatin biaqri naqata, bimaana yaqir naqata, alisimama fasta kwenda kumchoma yule ngamia. Idh ba'atha, hiyo idh itakuwa ni dharfu, itakuwa ni nini? Ni dharfu au sio?
لما مضى من زمان.
Hii ni dharfu,
ظرف لما مضى.
dharfu lima madha min az-zamani. Kwa hiyo kama iko ni dharfu lima madha min az-zamani itakuwa nini? Dharfu makani, dharfu zamani. Dharfu zamani. Tunairudisha wapi? Hapo kuna tanazui. Kuna nini? Kuna tanazuu, kuna mzozo hoi. So kwa wanazuoni wa maweko ya aya jinsi alivyokaa hayo maneno yenyewe, maneno mawili yanagombea dharfu hiyo moja. Hasa ukijua kuinyambua na kuidadavua. Hamjaona nini? Huko nyuma sikasema kadhabat thamudu, kadhaba thamudu bitaghwaha, au sio? Kwa hiyo sasa aliposema idh ba'atha ashqaha, walipomsimamisha muovu wao, idh ni dharfun lima madha min zamani. Sasa hiyo idh kama ni dharfu lima madha min zaman, inaweza ikataaluki na takdhib au inaweza ikataaluki na nini? Litagh. Kwa hiyo idh inaweza ikawa ni dharfu litakdhib au inaweza ikawa ni dharfu litaghwa. Unaona? Idh ba'atha, idh utairudisha katika takdhib au katika litaghwa. Walipomsimamisha muovu wao wakati wanakadhibisha, sawa? Walipomsimamisha muovu wao wakati wanachupa mipaka. Kwa sababu kuna tanazuu kalimataini yafiru ila kalimatin wahida, maneno mawili yanalikurupukia neno moja. Kila mtu anataka kamati hapo, mimi bana, mimi bana, mimi ndo nanoga takdhiba, mimi tagha ndo nanoga hapa. Faqala lahum rasulullahi, akawaambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Idhafa tutashrifia hiyo, na ziko nyingi ndani ya Qur'an tukufu. Rasulullahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sio mjumbe wa nyumba kumi hapo. Angesema faqala lahum rasulu, akawaambia mjumbe. Mjumbe gani? Sikaza mitani ni akaweka idhafa tutashrifia Rasulullah, mjumbe mwenyewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naqatallahi, maqulul qawli Mahdhufa, wa huwa sababu alladhi sababa hatta jaat kalimatu naqa mansuba. Hakusema naqatullahi, si jumla ibtida, si jumla mustaanisa hiyo. Kikanuni neno linapoanza linakuwa na nini? Linakuwa na rafu, sema dhamma utachekwa. Linakuwa na rafu, sema kisomi. Sema dhamma unakuwa hujui kusoma. Linakuwa na rafu, lakini Mungu asema naqatallahi, hakusema naqatullahi. Lakini hivyo unaruhusiwa kusema naqatullahi. Sawa eh? Utakaposema naqatullahi, bimaana hiyo ni khabari bimubtada mahdhufa, bimaana hiya naqatullahi wasuqiyaha. Vile vile ni idhafa tashrifia hiyo, kwa sababu ngamia wote ni Mwenyezi Mungu, au sio? Kwani ngamia dunia iko peke yake tu? Angesema Allah, hiyo ni idhafa tashrifia. Yani hapo kafagiliwa kwamba huyu ngamia ni ngamia special, na ndio maana Mwenyezi Mungu akajichomeka pembeni mwake ili kumpaisha ngamia huyo, sio ngamia wa kawaida. Maliki nas, duniani uko peke yako. Kuna nyani, kuna ngedere, kuna duma, kuna sokwe, kuna Mr. Tongwa, Mr. Kisozi, Mr. Die, Mr. Tututu, Mr. Tetele, Mr. Pugi, wote hao sio Mwenyezi Mungu hao. Kuna simba, kuna faru, au sio? Wote hao, kuna minazi, miogo yote. Mfalme ni nani? Lakini sasa kama anasema Malik Nas, wewe ndio top of the all. Yaani wewe ndio mwanzo na mwisho. Mungu akajichomeka pale kakufagilia. Walaqad karramna bani Adam. Kwa sababu gani? Malik Nas. Kwa sababu ya hii wewe binadamu unatisha. Lakini mwenyewe hujijui. Kwamba ni kiumbe mheshimiwa hujijui. Maliki Nasi, wewe ni kiumbe mheshimiwa. Naqatallahi, ngamia wa Mwenyezi Mungu. Maliki Nas ndio hiyo idhafa tutashrifia. Sasa unaweza kusema naqatullahi ala taqdir huwa khabaru mubtada, hiya khabaru mubtada bil mubtada mahdhufa taqdiruhu hiya naqatullahi wa suqiyaha.
Neno halipo lilosemwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu alichosema.
Ipi? Si ndio hapa hili? Ihdharu naqatallahi, ndio alichosema mjumbe hizo. Faqala lahum rasulullahi ihdharu naqatallahi wa suqiyaha, kuweni makini na ngamia Mwenyezi Mungu na sehemu yake inayonywea maji, kuweni makini. Ndicho alichosema hicho. Haujakiona? Na ndio maana ikaja ni naqata mansubun bi fi'li al-mahdhufa taqdiruhu ahdhiru naqatallahi wa suqiyaha.
Sasa tunafanya mubtada kuna habari.
Tatukana shekhi. Itakuwa Allah itakuwa ni atfu bayani juu ya naqa. Sasa Mungu utamfanyia na ngamia hapo. Kufuta utakufuru shekhi. Naqatullahu, kwa maana ngamia ndio Mungu. Astaghfirullah. Piga astaghfirullah. Usipite mapito hayo. Utakufuru. Utaifanya hiyo ni utaifanya
That's kama nano kule wa mraatuhu hammalat.
sawa. Hiyo si badali au ni mafula mbili?
Kuna mbili kuna badali kuna
Kuna badali.
khabaru mubtada mahdhuf wa mubtada mahdhuf. Khabar wa mubtada mahdhuf.
Inakuwaje kama maudhuf?
Hammalatul hatab.
Wa mraatuhu?
Hammalatul hatab. Hammalatu.
Sawa. Sasa hapa hii haingii. Sababu hapo kuna Mwenyezi Mungu na mnyama. Utakwenda mchomo. Kad khaba man dassaha, utaingia na katika hawa. Faqala lahum rasulullahi, akawaambia mjumbe Mwenyezi Mungu, naqatallahi, mwangalieni ngamia wa Mwenyezi Mungu wa suqiyaha, na kinywaji na sehemu yake anayonywa maji. Kwa maana ihdharu naqatallahi. Nikasema annaqa ni mansubun bifi'li almahdhufa taqdiruhu ahdhiru naqatallahi wa suqiyaha, na sehemu yake anayonywa maji. So ligawana masiku pale, leo anakunywa wao, kesho anakunywa ngamia, au sio? Sasa wao ya kwao wakanywa wao, ya ngamia wakanywa wao.
Fakadhabuhu, wakampinga. Fakadhabuhu, wakampinga yule mjumbe. Faqaruha, akaru. Ungana anasema wakamuua, lakini no akar ni kukata miguu. Faqaruha, wakamkata miguu yake yule ngamia, kaodi chini. Alafu anasemaje?
Fadamdama
Fadamdama alaihim rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Ay ahlakahumullahu wa dammarahum, Mwenyezi Mungu akawaangamiza na akawadidimiza. Bisababi ijramihim wa tughyanihim, kwa sababu ya uovu wao na kuchupa kwao mipaka. Wala yakhafu uqubaha, jumlatu halia yote hiyo. Wala yakhafu uqubaha, hali ya kuwa si mwenye kujali mwisho wao itakuwaje watu hawa. Sababu kuna wafalme wengine waga wanaadhibu alafu wanakuja kufikiria hivyo nimeshaadhibu itakuwaje kwa baada. Mungu hana hizo, akikuchapa na kuchapa kwa wala hajali kama alikuchapa. Wala yakhafu uqubaha, hali ya kuwa si mwenye kuhofu wala si mwenye kujali mwisho wa adhabu hiyo. Aljumlatu halia, sawa eh? Jumlatu halia bimaana faala dhalika wa huwa la yakhafu aqiba. Faala dhalika, Mwenyezi Mungu amelifanya hilo, wa huwa, na hali kwa Mwenyezi Mungu la yakhafu aqiba, haogopi wala hajali mwisho wenu itakuwaje. Anahitaji adhabu yake, sababu nyinyi mmekataa kwenda na amri zake. Wala yakhafu uqubaha, kinyume na falme wengine wakiadhibu huwa wanakaa na wake zao wakijiuliza, hivyo itakuwaje hapa, lakini ilifanya sio vyema. Mungu ana hizo, ni mwepesi wa kusamehe na ni mkali wa kuadhibu, na akishaadhibu wala hafikirii na kujali kwamba itakuwaje mwisho wenu. Wala yakhafu uqubaha. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Huyo watu wa Thamud ni watu ngapi?
Si Palestini hiyo,
Hapo pasawahum vita vipi?
akawapoteza kabisa, yani akawafuta. Sawaha, akawafuta, akakifuta kile kizazi cha Thamudu akipo, akawafutilia mbalini. Inshallah ishi hapa, kuja kuangalia sogea nafuata.